Tunaanza maswali ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 7 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Rwekila Theonest, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia 2010 hadi 2020 zilifanyika chaguzi tatu katika ngazi ya ubunge na udiwani. Katika chaguzi hizo, jumla ya wabunge wanawake 73 walishinda chaguzi hizo na kuchaguliwa kwa wabunge wa majimbo. Aidha, kwa upande wa madiwani, jumla ya wanawake 654 waliweza kuchaguliwa na hivyo kuwa madiwani katika kata husika.
Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kutokana na majibu aliyonipatia, ni wastani wa wanawake 24 huchaguliwa kila baada ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo unaona kwamba ongezeko ni dogo. Wanawake 24 kila baada ya miaka 5 ni wachache sana kuwakilisha, licha ya serikali kuridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa kuongeza ushiriki wa wanawake. Swali langu ni mkakati gani mahususi unaopaswa kuwa revised ili kuongeza idadi ya ushiriki wa wanawake kwenye siasa? Swali la pili, ni mkakati gani wa serikali wa kubadilisha Political Parties Act ili kuweka kifungu kitakachovilazimisha vyama vya siasa kuwa na idadi maalum ya wanawake watakaokuwa wagombea kwenye chaguzi mbalimbali kwenye nchi?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niseme serikali inatambua na kuthamini sana sana ushiriki wa wanawake katika shughuli za kisiasa lakini na maeneo mengine. Niseme tu kwamba katika eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati uliopo ndani ya msajili wa vyama vya siasa ni kuendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya wanawake, kuendelea kujiamini na waweze kujiandaa kugombea nafasi hizo. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, tutalete bungeni mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ili kuvitaka vyama sasa kuwa na sera ambayo itaweka mwongozo mahususi wa kujumuisha wanawake kwenye kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hiyo niwaondoe shaka wanawake, Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake wenzangu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawajali, anawathamini na tutaendelea kufanya vizuri kwenye eneo hili la kuhakikisha tunawajumuisha wanawake kwenye ngazi zote za maamuzi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.